Jamani darling, umependeza. Yaani umependeza sana leo. Yaani nilikuwa nataka nikwambie kwanza tukiwa tunapata kifungua kinywa kule sema nikakuona, ngoja nikuachie kwanza, ila darling umetisha sana. Umependeza sana mme wangu, hasa na hiyo miwani. Kweli wife, asante sana. Mke wangu leo nitue getini leo. We, mme wangu, niache kukusindikiza kitu gani? Yaani hapa nakusindikiza mme wangu mpaka getini. He, umesahau mme wangu mtani wa Waswahili. Lazima waone kwamba tunapendana mme wangu. Bi Aisha bwana, huyo ndo mke wangu. Aya, twende basi mke wangu. Darling, kazi njema basi. Ah, hichi ndo nilikuwa nimesahau. Bye bwana, utachelewa mme wangu. Tutaonana baadaye. Yaani rafiki yangu kweli ulisema. Yaani uliniambia kweli rafiki yangu.
Ehe, kitu gani tena we bibi? Asubuhi asubuhi una maneno, kitu gani?
Ngoja niongee taratibu asije wakasikie, maana watu wenyewe wapo ndani ya geti lakini macho yako kama nje. Yaani huwezi amini umeona huyo Bi Aisha na mume wake. Yaani watu wazima wa kitu gani? Yaani nakwambia ametoka hapo nje ya geti wanaagana mahaba kama yote. Nakwambia wana kesi. Wanafanya vitendo vya aibu dada. Hii? Yaani kumbe kweli. Kumbe kweli shoga yangu.
Hi? Yaani unafikia mimi na maneno ya uongo? Mi nilikwambia kweli, sikukwambia uongo. Eh, unanichekesha wewe. Ila na wewe acha tuwapendane, wale bado wanapendana, nishakwambia. Tena wanapendana haswa dada. Eh? Ndo hivyo, mi naona sawa tu. Sasa hivi mambo ya kisasa bwana.
Uwe naye usasa gani sasa? Watu wazima wale wanaonyesha nini? Wale washamba tu bwana. Kwanza Bi Aisha wenyewe wa kawaida, yaani haendani kabisa na ule baba. Labda mimi ndo naendana naye, lakini yeye yaani wa kawaida, yaani wa kawaida sana, yaani yule hata ajiweke na krimu hawezi kung'aa. Eh?
Ha, ha. Ah, we bibi we, mbona mimi nilikuwa sijakuelewa? Kumbe unamtaka ule baba siriazi. Ah, ha, upo vizuri shoga yangu. Haya wewe ulijiweka na krimu umeanza kung'aa. Ongera, endeleza juhudi zako utampata tu, lakini nishakwambia yule baba hakutaki, anampenda mkewe. Mimi nishakwambia ukweli, hakutaki yule, anampenda mkewe.
Atanitaka tu, we subiri, nipe muda. Mi ndo Warda bwana, unanionaje kwani?
Kila laheri rafiki yangu, kila laheri.
Odi odi, wenyewe karibu. Asante rafiki yangu Amina, nimegonga hapo nje muda mrefu, sijui mlikuwa wapi? Wala hatujasikia hata, labda nilikuwa najisomea somea. Zama siku Warda, tujaonana siku nyingi. Upo rafiki yangu? Karibu ukae, si utakunywa nini? Karibu ukae. Asante mwa shoga yangu, ila kwa sasa hivi nipo tu nimeshiba. Asante sana mwaya kwa ukarimu wako. Hapa ndipo nakwambia naogopa. Sijui babako yupo. Maana babako mkali. Asije akatoka hapa akanitimua bure. Yaani una wazazi wakali. Mamako pia yupo hapo? Mamako na yule naye. Ah, naogopa kwa kweli. Ah, Warda bwana. Ndio maana leo kwetu umekuja umevaa lemba we. Ila Warda unanichekesha rafiki yangu. Ndio, kweli babangu mimi hapendi kabisa. Nina marafiki wa ovyo ovyo. Yaani hapa nipo nabanwa.
Ndio hivyo ananifuatilia mwanzo mwisho. Ndio hivyo. Ila babangu hayupo, hawapo, wametoka. Baba na mama wametoka, wameenda zao huko. Sijui watarudi saa ngapi. We, usiniambie. Na kweli babako mkali. Ndio maana mimi nilivyokuwa nataka kuja kwenu tu, nikabidi nitafute nguo at least zinazoenda na humu ndani. He, naogopa nisije nikatimuliwe getini bure. Kwa hiyo ameenda wapi wazazi wako? Hajakwambia alikoenda kwa? Usinichekeshe mie, yaani una vituko wewe rafiki yangu. Wazazi wangu walikoenda utawaweza wale? Yaani nakwambia anazieka ndo kwanza mapenzi yanazidi, yani yanazidi kupamba moto. Mimi hata siwaelewi, sijui ameenda shopping, mimi hata sielewi. Lakini nahisi watakuja muda sio mrefu. Shikamoo mama. Ah, umerudi mapema. Baba umemwacha? Shikamoo mama yake Amina. Marahaba binti. Haujambo? Sijambo ma. Amina, njoo ndani mara moja. Na mazungumzo na wewe kidogo. Nimekuita humu ndani usifikiri labda nimekuitia mazuri. Umeniuzi sana wewe mtoto. Ehe, kulikoni? Unaniletea mashangingi ndani kwangu. Unakuwaje na marafiki mashangingi kama hao? Eh? Wewe Amina, una akili kweli? Unamjua huyu binti kweli wewe? Unamjua au unamsikia? Jamani ma, mi ni rafiki yangu tu mbona, wa siku nyingi humo nje tunakuwa tunachezaga naye siku nyingine. Ni rafiki yangu. Sema alikuwa tu mbele yangu. Tulikuwa tunasoma naye shule moja, sema alikuwa anasoma mbele yangu. Ndio hivyo. Mi hayo mashangingi mimi hata sijui. Mimi sijawahi kusikia. We mtoto wewe. Wewe unajisikia unavyoongea lakini unajisikia? Huyo mtoto huyo sijui ndo Warda sijui ndo nani. Simtaki ndani kwangu. Mtoto mchafu, mtaa mzima kachafua, ndo leo anakuja ndani kwangu. Afa anakuja eti anajidai amevaa stara. Stara ya wapi? Sijaona kitu pale, naomba umtoe, sitaki uwe na marafiki wa namna hiyo. Na ukiendelea ninakusemea kwa babako. Nishakataa. Tena atoke muda huo, yaani utajua cha kufanya ili mradi atoke. Nasema nikiingia chumbani kwangu nikitoka nisimkute. Babako yuko hapo njiani anakuja. Ngoja aje amkute hapo. Ndio utakoma. Mpuuzi mmoja wewe.